Mama siye, yani in short, sasa ndo ametoa kucha zake. Yaani angekuwa hata ni mtu mwenye anaekaga stickers kama sisi, sijui vingekuwaje.
Sasa hivi
Maana zingekuwa huku.
biashara ndogo ndogo sasa hivi kufanya kule Tanzania, kama wewe sio Mtanzania, marufuku
Actually anagonga wa Kenya, juu wa Kenya nao wamejaa huko
kupiga bizi. Lakini Watanzania si wako huku pia.
kupiga biashara. Ndio mimi pia nashangaa tukianza hivyo Watanzania wataenda kuishi wapi?
Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, kuna jambo ambalo Wakenya wengi wameweza kumkosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Iwapo hujafahamu ni kipi ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukifanya, ameweza kupiga marufuku idadi kubwa ya wafanyabiashara wanaozidi kutoka katika mataifa ya kigeni kufanya biashara katika taifa la Tanzania. Nitakuchezeshea kipande hiki cha video ambacho kimeweza kuzungumzwa na wanahabari tajika katika taifa hili la Kenya kuhusiana na hali halisi alichoweza kukizungumza Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila kabla niweze kufanya hivyo, mtazamaji, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya like na pia uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii.
Tanzania has banned non-citizens from running small businesses like saloons, retail shops, restaurants, tour guiding on farm crop purchasing and more. Licenses ambao ziko sasa hivi zina stay valid until expiry.
Ndio.
Offenders risk fines, jail or deportation. Yani nasemaje?
Ndio.
Tanzania kupitia rais wao amepiga marufuku watu wasiokuwa wa Tanzania kupiga biashara ndogo ndogo kama za saluni, za duka, za mikahawa, kujifanya unafanya tour guiding pale.
Naam. Ndio.
Kama ulikuwa ushakata leseni sasa hivi inakuwa valid mpaka i-expire na hakuna kurenew tena.
Ndio.
Ukipatikana una run biashara na wewe ni foreigner, unaweza pigwa faini, unaweza fungwa au utolee kwenye hiyo nchi. Ile sababu ambayo Tanzania inapeana inasema kwamba inataka kupeana ama inataka kuprotect small business owners wa Tanzania.
Ndio.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kusikiliza kipande hicho cha video, sasa hatua hii imeweza kugonga vichwa vya habari nchini Kenya. Wakenya hawajaweza kunyamazia kimya swala hili, wakidai kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka pia kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kufanya sawia kile alichoweza kukifanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila kwa njia moja ama nyingine, hatua hii itaweza kuathiri uchumi na hata baadhi ya Wakenya wameweza kukosoa wakidai kwamba sio vyema iwapo Rais William Ruto naye ataweza kuchukua mkondo ambao Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya katika taifa lake. Mtazamaji, amini usiamini, katika taifa hili la Kenya sote tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara mashuhuri kutoka katika taifa la Tanzania wameweza kuinvest katika taifa hili la Kenya, na kwa njia moja ama nyingine, hapo ndipo ambapo wanazidi kupata kipato chao ili kukidhi mahitaji yao. Na je, iwapo Wakenya nao wataweza kuchukizwa ama kutofurahishwa na alichokisema Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na wao waweze kulazimu kumjibu Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba mfanyi biashara yoyote yule katika taifa la Kenya ama yoyote yule kutoka katika taifa la Tanzania, Wakenya wasiweze kushiriki iwapo ni katika maduka wasiweze kununua bidhaa zao. Mtazamaji, amini usiamini, hatua hii itakuwa inazidi kuzorotesha uchumi katika taifa hili la Kenya na hata East Africa kwa ujumla haitaweza kuimarika kuwa imara iwapo vita vya kisiasa kama hivi tunazidi kuvishuhudia kati ya viongozi. Swala hili hadi hivi sasa Rais William Ruto ameweza kulinyamazia kimya. Ila mtazamaji, ningependa turudi nyuma kidogo. Kuna kipindi ambapo vifaranga ama kuku waliweza kuchomwa moto kipindi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwa mamlakani, Na kwa wakati huo Rais John Pombe Magufuli ndiye aliyekuwa afisini. Sote tuliweza kuona jinsi gani ambavyo viongozi hawa wawili waliweza kumaliza tofauti za kisiasa kati yao. Kuna baadhi ya ndege ambao waliweza kutolewa katika taifa Tanzania na kuletwa Ikulu kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa njia ya kuonyesha upendo, ushirikiano na pia kumaliza tofauti za kisiasa. Sasa mtazamaji, alichokikifanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni jambo sahihi? Na je, sote tunafahamu kwamba katika biashara, ili biashara iweze kunoga ni lazima kuweze kuwa na ushindani, na katika ushindani sijamaanisha kutumia nguvu kupita kiasi, bali ideas na pia perfect competition. Sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya Wakenya wakitoka katika taifa la Kenya na kwenda kama taifa la Uganda na Tanzania, kitu cha kwanza huonekana kuwa ngazi za juu kutokana na currency. Pesa ya Kenya ipo na thamani kubwa, hivyo basi hakuna Mtanzania ama mtu yeyote wa Uganda asingependa kufanya biashara na mtu Kenya. Mtazamaji, kwa mfano, sote tunafahamu kiasi gani ambavyo taifa la Tanzania, iwapo wewe ni Mkenya ukiingia katika pesa, ukiingia katika taifa la Tanzania, pesa uliyoingia nayo inakuwa nyingi maradufu kinyume na yule Mtanzania ambaye ataweza kuingia katika taifa la Kenya na currency ya Tanzania itaweza kupungua. Sasa mtazamaji, wewe hapo niambie, Mkenya anayezidi kufanya kazi katika taifa la Tanzania mwisho siku ataweza kurejea kwao nchini Kenya? Kuna changamoto ambazo ataweza kuzipitia. Ataweza kubadilisha pesa ama currency ambayo itaweza kupungua thamani. Na pia Mtanzania ambaye yupo Kenya hivi sasa anayezidi kufanya biashara na biashara zinazidi kumpa faida, amini usiamini, siku ambayo ataweza kurejea katika taifa hilo la Tanzania, kwa njia moja ama nyingine, currency atakayokuwa akibadilisha itaweza kuwa maradufu ile ambayo ameweza kutoka nayo Kenya. Mtazamaji wangu, sijui kama nitaweza kukutolea mfano wa haraka kuhusiana na jinsi ambavyo pesa ya Kenya na Tanzania tunaweza kubadilisha. Kwa mfano, tuseme 1000 ya Kenya, okay, kwa into Tanzanian shillings, into Tanzanian. Sasa mtazamaji wangu, amini usiamini, 1000 ya Kenya ukiibadilisha kuwa into Tanzanian shillings ni shilingi mtazamaji, ni shilingi 19,868. Sasa mtazamaji wangu, wewe hapo niambie jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan angependa aweze kuharibu uhusiano mwema hasa kati ya wanabiashara wa taifa hili la Kenya na taifa la Tanzania. Ni kweli mtazamaji, kwa njia moja huenda tukaweza kukubaliana naye, ila isingekuwa kwa wakati huu ambapo Wakenya wanazidi kujaribu kuwa na uhusiano mwema kati ya taifa la Kenya pamoja na Tanzania. Amini usiamini, iwapo hilo kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kulifanya liweze kuwa sheria, kwa njia moja ama nyingine, ni pigo kubwa kwa wale wote waliopo katika taifa la Kenya wanaozidi kufanya biashara na kupata faida kuipeleka katika taifa la Tanzania. Itaweza kuwa mwisho wao kutokana na kutokuwa na uhusiano mwema. Mtazamaji, itafikia kipindi ambapo hata Rais William Ruto ataweza kujibu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako. Je, kutokana na anachozidi kukipanga kukifanikisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wabunge waweze kukinyamazia ama viongozi walioko katika serikali ya awamu ya sita waweze kulinyamazia swala hili? Wakenya pamoja na wa Uganda wote wanaozidi kufanya kazi Katika taifa la Tanzania zilizoweza kupigwa marufuku, iwapo wataweza kusalia kuendelea kufanya kazi hizo, waweze kutozwa takriban shilingi 400,000 za Kenya, ama wasiweze kufanya hivyo, Rais Mama Samia Suluhu Hassan afanye marekebisho. Huenda anaamini ya kwamba baadhi ya Watanzania hawajaweza kupata ajira, jambo ambalo mimi hapa huenda nisikubaliane nalo, kwa sababu mtazamaji, katika biashara tunahitaji new ideas. So kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa hilo lifanyike, basi kuimarika kwa uchumi huenda ikawa vigumu. Ila usisahau kutuachia maoni yako, na cha muhimu kabisa subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.